Katika desturi ya Kiafrika watu wengi hawapendi kujihusisha na wafu, hasa sehemu za makaburi, kinyume na jinsi meneja mkuu wa hoteli ya Salt Lick alivyonieleza.
Mtu yoyote ambaye anaingia kwa vita, rekodi yake ilikuwa inawekwa, na kama alikuwa labda amewekwa, alikuwa anapigania vita kati ya Voi na Taveta, akiwa amekufa, amepatikana ama hajapatikana, kuna zile zinaitwa tombstones zilikuwa zinatengenezwa wakati huo kufuatia ile information watapata kwa hiyo maiti ama hiyo information ambayo watapata hapo pahali.
Makaburi hayo yamekuwa kivutio kikubwa hasa kwa jamaa na marafiki wa wanajeshi waliofariki katika vita na kuzikwa katika makaburi hayo yaliyoko Voi, Maktau na Taveta.
Kuna shujaa wa Australia alikuwa anaitwa Dartnell. Dartnell aliuawa pahali hapa karibu Maktau. Alafu wakati huo ilikuwa kwa mtu akipatikana na ziko tu kwa shimo lolote, lakini vita vilipobadilika walienda wakatoa ile mabaki yake wakayapeleka pale Voi.
Kama njia ya kuimarisha vivutio katika eneo la Taita Taveta kwa ujumla, kumekuwa na hamasa ya umuhimu wa kulinda na kuisoma historia ya vita vya kwanza vya dunia.
Na tumeendelea sana kufanya hizi battlefield tours Kenya zaidi, na wanafanya mpaka huko South Africa. Jirani zetu bado hawajaanza, lakini sisi tumefanya sana. Na tukienda kuzungumza historia ya vita vya kwanza vya dunia, makaburi ndio yanaficha zaidi, manake ile iliyotokea mwisho tunaenda kuipata kwa ile tombstone.
Hata hivyo, jambo la kusikitisha ni kwamba katika historia hii ya makaburi ya wanajeshi waliofariki katika vita hivyo, hakuna Mwafrika hata mmoja aliyefariki amezikwa kama shujaa wa vita hivyo.
History ya hapa kwanza, hapa Taita Taveta, kutoka Voi mpaka Taveta, waliokuwa wakibeba mzigo walikuwa ni Waafrika, lakini kitu ambayo haionyeshi picha nzuri zaidi, ukienda kule huoni jina hata ya mtu yoyote ambaye alikuwa ni wale watu wa kubeba mzigo ama hata wale askari wa Afrika.
Nicholas Ndiga, TV47, Taita Taveta.